Kahama tuna perform kwa kweli. Kwa hiyo tumeonekana na lakini pia kwa sababu ni mara ya kwanza benki inafadhili miradi kwenye halmashauri ya Kahama ukilinganisha na halmashauri zingine ambazo tuko nao kwenye mradi. Wenzetu tayari walikuwa wameshaingia. Kwa sasa hivi huu mradi wa TACTIC utatekelezwa na halmashauri ya 45, lakini wameziweka kwa awamu. Awamu ya kwanza ni halmashauri 12, mojawapo ni Kahama. Pamoja kwamba Kahama kwa sababu ni mara ya kwanza tulitakiwa tuwe awamu ya tatu, ila tukapata huo upendeleo kwamba tuwe awamu ya kwanza na halmashauri ambazo tayari zilishatekeleza mradi.
Okay.
Ndio.
Sawa kabisa.
Safari ni ndefu, bado tufahamu vizuri kuhusiana na miradi hii ya maendeleo ambayo inasimamiwa ama chini ya ufadhili wa Benki ya Dunia. Nimekupata vizuri sana madamu hapo, namna ambavyo unatupa ufafanuzi juu ya utekelezaji wa miradi hii. Kipaumbele kinatolewa na halmashauri husika, baadaye World Bank wanakuja, kama wakikubali basi mnaendelea nao. Wao huwa wanafanya nini kuhakikisha kwamba miradi hii inakamilika kwa wakati na inatumika kwa lengo kusudiwa?
World Bank wana, of course wana unit yao ambayo iko Tanzania, iko Dar es Salaam, ambayo wao ndio kama wasimamizi wa miradi. Kwa hiyo wanafanya ufuatiliaji, lakini pia wana time frame. Wanajua okay, kwa sababu sasa hivi tuko bado kwenye designing na kutengeneza tender documents. By the time tunaingia, mkandarasi anaingia site kuanza kufanya kazi, manake tayari tunajua huu mradi utaenda kufanyika kwa muda gani.
Ndio.
Kwa wao wanakuwa wana namna ya ku trace, wajue kwamba mradi huu unaanza leo na unatakiwa ukamilike muda fulani.
Ndio. Muda fulani.
Yes.
Sawa kabisa. Na wakati huo tenda wakandarasi huo wanakuja nao wenyewe au kama halmashauri inatoa tenda kwa wazawa?
Miradi hizi tenda ni international. Yaani kwa sababu benki ni ya dunia, sio ya Tanzania. Kwa hiyo Benki ya Dunia miradi yake inatangaza kwa watu wote, na itatangazwa na halmashauri.
Wote. Inaweza hata nje ya Tanzania.
Itakuwa ni nje ya Tanzania. Kwa hiyo watakuja bidders kutoka sehemu mbalimbali, kutoka uzoefu unaonyesha wenzetu walivyokuwa wakitangaza miradi, wanakuja wakandarasi kutoka Italy, kutoka Marekani, kutoka wapi, kutoka China. Kwa hiyo itakuwa ni international. Of course na sisi pia tunashauriwa tuombe, maana ni exposure. Ukiingia kwenye kufanya tenda kama hiyo unajua nini huwa kinafanyika kwenye ile process. Kwa hiyo na encourage sana wakandarasi wetu nao waombe ili wapate, yes, wazawa, ili wapate nao exposure kwamba miradi hii huwa ina tenda documents zao zimekaje kaje, nini kinahitajika ili wao waweze pia kushiriki.
Wazawa hao. Tunafahamu miradi hii inapokuwa imekamilika, halmashauri husika ndio wanakuwa wasimamizi.
Ndio.
Kunakuwa na mikakati gani hapo ya kuendeleza ile miradi iendelee kudumu kwenye ubora wake kama ambavyo tunaamini World Bank huwaga hawanaga jambo dogo,
Halmashauri husika tunaelekezwa of course kutenga budget kwa ajili ya maintenance ya miradi, kwa sababu Mapato ya ndani ndio.
ambayo inatokana na mapato ya ndani? Okay.
Ehe. Kwa hiyo kama mnatengenezwa structure tuseme soko au majengo ya stendi au barabara, kwa hiyo tunatakiwa tutenge budget kwa ajili ya kumaintain hizo structure ambazo zinakuwa zimeachwa.
Okay.
Ndio.
Sawa kabisa.
Kwenye hii miradi madam, huwa kuna baadhi ya manunguniko.
Ndio.
Na manunguniko mengi ni kwamba inapokuja huwa haikamiliki kwa wakati. Tunasikia bana tenda imetolewa kwa serikali, miradi hii ni ya Benki ya Dunia, lakini jamii imekuwa inaona kama inaenda kwa kusuasua hivi, ahadi zinakuwa za muda mrefu. Pengine ni kipi ambacho huwa kinafanya hali kama hii itokee?
Kama nilivyosema, ili umuone mkandarasi yuko site, ina maana kuna hatua nyingi nyuma yake ambazo zinatakiwa zifanyike.
Okay.
Ndo utamuona mkandarasi yuko site. Kwa hiyo inawezekana mwananchi yeye ili aone mradi unatekelezwa anataka amkute mkandarasi na mashine ziko AS.
Yuko site.
Lakini hapa tunapoongea mradi tayari unatekelezwa. Tayari tuko utekelezaji umeshaanza na fedha za Benki ya Dunia zimeshaanza kulipwa kwa wahusika ambao wanafanya activities zinazoendelea sasa hivi. Kwa sababu hata nilikuwa nawasiliana na wenzangu asubuhi. Sasa hivi mtaalamu mshauri yuko site, yuko pale Mwongolo kwenye ile daraja, kwa sababu tunatengeneza mifereji ya maji ya mvua. Wako wanachukua sample za udongo kwa ajili ya kufanya detailed design. Kwa hiyo mradi umeshaanza kutekelezwa na uko ndani ya utekelezaji.
Mpaka sasa hivi ni miradi mingapi ambayo mmeanza kuitekeleza ambayo iko chini ya ufadhili wa Benki ya Dunia?
Miradi yote mitano.
Yote imeanza utekelezaji.
Yes, yote imeanza utekelezaji.
Wa barabara kwenye kilio bana, sisi ni barabara. Na juzi wakati tunazungumza kaambia mbona barabara sana, barabara sana. Kuna nini kwenye barabara?
Barabara tunatekeleza kilomita 10.5 kwa hapa mjini, lakini tunatekeleza kilomita 12.6 kwa Zongomela kule eneo la viwanda.
Tunaposema 10.5 maana yake katika zile za mitaa zifike 10.
Ndiyo, kwa ujumla wake. Kwa kuna sehemu zingine utakuta kuna kilomita 0.2, 0.3.
Kuna
Mfano hii Mama Farida ina kilomita 1.3, Isaka Road ina kilomita, hiyo ndio ina kilomita nyingi kuliko zote, kilomita 3.5. Kwa ujumla wake barabara za mjini kati zitafika kilomita 10.5.
Mpaka zifike 10. Okay.
Okay. Kwa hiyo tunagawana chache chache kidogo.
Kidogo kidogo, at least kila sehemu especially hapa mjini paguswe.
Okay.
La hii hapa wasisahau hii.
Si ndio hii ndio ya Mama Farida hii.
Ah, okay.
Ndio ya kwetu. Tuna ni muhimu sana.
Isisahaulike hii.
Haiwezi kusaulika, ipo.
Ipo. Ni inatengenezwa kwa kiwango gani? Ni changalawe tu pengine kuweka kwamba barabara zipitike ama iko katika kiwango cha lami?
Kiwango cha lami. Kwa wale ambao wameshazunguka zunguka miji ambayo benki imefadhili, wana picha ya barabara ambavyo huwa zinakuwa.
Okay, zote hizo. Ndio.
Na zinakuwa na viwango kweli.
Zinakuwa ni kiwango cha lami, zinakuwa na mitaro, zinakuwa na eneo la kupita watu waenda kwa miguu, zinakuwa na taa za barabarani, yani ni full package.
Okay.
Ndio.
Mpaka taa. Kwa hiyo hapa tutakuwa na ni muda wote tu nyakati za usiku.
Mataa lazima. Wewe tu.
Panakuwa salama kabisa.
Okay. Ni nini ambacho wananchi wanatakiwa kukifanya wakati utekelezaji miradi hii inaanza? Mfano sasa hizi tunaona barabara Mama Farida imeshaanza, lakini japokuwa tuna malalamiko, watu wanalalamika vumbi bana imezidi na nini. Ni nini ambacho wananchi wao wanatakiwa kukifanya?
Kwa sasa kwanza tunaomba wananchi wasijenge kuelekea barabarani, kwa sababu mwisho wa siku haipendezi mkandarasi anafika tunaanza tena kubomolea na nini na nini. Especially hata hii Isaka Road, nadhani wengi wameona tumeshawawekea at least watu warudi nyuma, waache ule upana ambao waliingia barabarani, na wanajua. Bahati nzuri ukiongea na mwananchi anajua kabisa kwamba mimi hapa niliingia barabarani, mradi ukija nitasogea.
Mtatoka.
Lakini tunaona kama huu ni wakati mwafaka wa wao sasa kuanza kuacha ile clearance, kwa sababu kama nilivyosema mradi umeshaanza. Kwa muda wowote mkandarasi atakuja site. Sasa tufike tena tuanze kubomoa kibanda chako, inakuwa haipendezi. Kwa hiyo kikubwa tusiingie kwenye reserve za barabara. Tuwe watulivu, wakandarasi wakifika site wataona mambo yataanza kuonekana.
Kuna wananchi ambao labda pengine watalipwa fidia kwa kuvunjiwa, aidha wao waliukuta mradi au mradi uliwakuta wao.
Mradi uliwakuta.
Hapana. Mwananchi yoyote, yani hata ukipita ukiona mtu ambaye ameingia barabarani, ukimuuliza anajua kabisa kwamba nimeingia barabarani na yuko willing kutoa.
Ndio.
Okay.
Yes. Kwa wote ambao tumewachorea vile wanajua kabisa kwamba mimi niliingia barabarani na sitakiwi kuwepo hapa na nitatoka.
Okay.
Kipindi hicho yani.
Yes, like hao wote ambao wameingia barabarani kwa kweli kuna swala la fidia
Hapo ni wamekuta mradi.
Kuta mradi.
wameukuta. Yes.
Tuna changamoto sana ya miundombinu katika barabara zetu za manispaa. Ndio maana nafikiri ni eneo ambalo limekuwa likipigwa kelele sana kwa muda mrefu sana. Nyakati za mvua, kipindi cha masika, hali huwa sio hali. Kwa hiyo uboreshaji wa miundombinu hivi tunaona utekelezaji wake itakuwa utaweka mambo sawa.
Balaa.
Madam, mradi huu utekelezaji wake umesema kuna kipindi maalum ambacho kinawekwa na World Bank wenyewe ama mnapanga wenyewe
Ni kulingana na ukubwa wa mradi.
ukubwa wa mradi?
Yes.
Kwa huu mradi ambao una kilomita takriban 10 kwa barabara za mjini, maboresho yake umepangwa kukamilika lini?
Kwa sasa ni mapema sana kusema kwa sababu zikishaandaliwa zile tender documents na ukubwa wa mradi wenyewe ukaonekana, kwa sababu hivi unavyoona wanachukua sample za udongo na nini ni kwa ajili ya kufanya detailed design, tujue wataenda kutengeneza barabara ya kiwango kipi.
Okay.
Kwa hiyo ule ugumu wa kazi na ukubwa wa ile kazi itakavyoonekana ndio inaweza ikadetermine kwamba itachukua muda gani kukamilika ujenzi wake.
Okay.
Okay.
Kwa sasa bado ni mapema kidogo kusema itachukua muda gani.
Kuelezea.
Okay.
Umezungumzia kuhusiana na mifereji ya mvua hapa.
Ndio.
Hii mifereji kwa nini mmefikiria kuwepo kwa hii mifereji na umuhimu wake hasa utakuwa ni nini?
Kwa maeneo ambayo tunaweka mifereji ya mvua, wananchi wamekuwa na adha ya mafuriko, kwa sababu tunaweka Kule milango 15 kama ameshafika, kuna kama bonde fulani, yani ni kama korongo ambalo ni sehemu ambayo maji ya mvua huwa
Yeah. Kama korongo kabisa hivi.
Yanapita.
yanapita. Kwa hiyo tunaenda kuitengenezea miundombinu sahihi ili yale maji yakipita isababishe mafuriko kwa wale wananchi wanaozunguka mitaa ile.
Okay.
Okay.
Sawa.
Wataalamu wa mambo wanasema hivi kwenye kilomita 10 pale mzigo umewekwaje pale? Kiasi gani cha mzigo kimetengwa pale?
Mzigo upi?
Kwa maana shilingi ngapi imetengwa pale kwenye hizi kilomita 10?
Kwa mradi mmoja mmoja,
Wa barabara au
naomba niseme kwa in general, kwa miradi yote.
kwa njia?
Kwa miradi yote hii bado, lakini ni tentative, bado kwa sababu bado wanafanya design, kwa hiyo ina maana inaweza ikapanda au ikashuka.
Okay.
Lakini kwa miradi yote ambayo tunategemea kuitekeleza Kahama ni USD milioni 16.1.
Milioni 16 dola hizi.
Point moja dola ambazo kwa T shillings zinaenda kama B 37 hivi.
Bilioni 37.
Ila hii ni tentative figure, bado wanafanya detailed design. Kwa hiyo tukimaliza ndo tutajua exactly ni shilingi ngapi, lakini kwa sasa rough figure iko hiyo.
Okay. Barabara kilomita 10, miradi mingine ambayo umegusa ni pamoja na masoko, amesema iko chini ya World Bank kama sijakosea, na masuala ya stendi pia yako chini ya ufadhili wa World Bank.
Ndio.
Huko utekelezaji wake ukoje? Uko katika hatua gani sasa hivi?
Kote bado tuko kwenye designing.
Bado wote kwa designing.
Yes.
Okay.
Kwa miradi yote inaenda kwa pamoja. Hakuna utakaotangulia mwenzake.
Okay.
Kwa hata kama mkandarasi akiingia site ataingia kote. Mtamuona Zongomela, mtamuona kwenye mifereji, tutamuona Mbulu, tutamuona Sango, kote kutaenda kwa wakati mmoja.
Okay.
Yeah.
Yvonne, title yako nyingine ni msanifu majengo. Hebu tuibie siri kidogo, soko la Kahama ambalo lipo chini ya World Bank litakuwa na muonekano gani?
Ndio.
Yaani tunajua sasa ndio unaenda soko kuu Kahama. Utuibie kidogo itakuwa inaonekanaje?
Muonekano amazing.
Yani kwamba ule muonekano hata baba anaenda kufanya maemezi,
Yaani tusubiri.
Yaani sio tu kufanya maemezi, yani unaweza nikaa ni sehemu moja kwenda kufanya royal tour.
maana wa baba wakati mwingine kwenda
Yaani unatoka tu hapo unaenda sokoni kupiga picha tu afu unarudi.
Litakuwa na muonekano mzuri sana kwa kweli. Design zimefanyika kwenye kiwango cha juu sana na
Yaani tutegemee ni kama masoko mengine au ni litakuwa la kawaida, yani hivyo tuambie.
litakuwa soko la mfano tuseme.
amshamsha.
Haya bwana, tusubirie vitu vizuri. Natamani tu nifumbe macho, nikifumbua hivi iwe tayari.
We.
Ila ndo bado unajua wanasema safari ni hatua, Bado tuna hatua kidogo ya kufika huko.
Ni hatua. Ni tahadhari gani ambayo unatuachia wananchi watakao waichukue pindi ambapo miradi hii ikiendelea kutekelezeka? Kwa sababu tumeona kuna matukio mengi yanatokea sometimes, ajali za barabarani tunaambiwa zinachagizwa sana na wakati
Miradi inaendelea.
miradi inaendelea.
Tahadhari kubwa ni especially kwenye miradi ya barabara, nadhani tutawahitaji sana kwa ajili ya kutoa awareness kwa wananchi, kwa sababu kama tukianza kutekeleza portion fulani ya barabara lazima tutatengeneza diversion kwamba wananchi wasipite hapa wapite sehemu fulani.
Huko.
Kwa hiyo tutakuwa tunaendelea kutoa updates kwamba sasa hivi tuko kipande fulani, kwa hiyo tunashauri wananchi badala ya kupita kipande hicho wapite kipande fulani ili kuepusha kukumbana na hizo ajali ambazo unaweza ukapata kipindi cha utekelezaji wa miradi.
Okay, sawa.
Kwa hiyo tutatengeneza hizo diversions za kuwaelekeza wananchi sehemu zingine za kupita wakati wa mradi unatekelezeka. Ndio.
Okay.
Tumepata bahati ya kuwa na miradi mingi sana, lakini vipi kuhusiana na vijana ama wakazi wa Kahama, hiyo miradi fursa tutapata walau hata kusogeza tu mifuko ya simenti kwenda site?
Kwa kweli tunategemea mkandarasi tutakayempata, whether ni international ama ni local, achukue labor force kutoka kwa hapa Kahama. Kwa hiyo tunategemea vijana watapata ajira, tunategemea mamalishe watapata ajira, tutegemee wageni.
Tutegemea wageni wengi zaidi.
Kwa hiyo mji utakuwa uko busy kwa kipindi fulani.
Ubize huo kanyefu kafurahi hapo.
Wenyewe bwana, kuna maisha yanaongezeka bana. Kwenye ubize, mji ukiwa bize hata mfuko kidogo wao unatuna pasipo kutegemea. Mzunguko wa fedha si mkubwa, wafanya biashara watafanya shughuli.
Ni kweli.
Bilioni 37 hizi zikikamilika katika utekelezaji wa miradi hii, ni kwa namna gani itachochea shughuli za kiuchumi katika halmashauri ya Kahama?
Kwa kweli uchumi utakuwa sana, kwa sababu kama nilivyosema mwanzo, huu mradi tactic ile C ya mwisho ni competitiveness, ushindani. Kwa hiyo itaongeza ushindani wa mji wa Kahama.
Barabara mfano ikitengenezwa, tuseme hii barabara ya Mama Farida. Sasa hivi hata ile value ya ardhi iliyopo sasa hivi kabla mradi haujapita na mradi ukipita, value itabadilika. Kwa Kahama itapanda katika swala la ushindani wa kibiashara na kiuchumi. Kwa kweli tutegemee uchumi utapanda kwa kiasi hicho ambacho kitakuwa kimechangiwa na mradi. Lakini pia hizi 37B tuassume kwamba zitazunguka hapa kwa sababu kama ni vijana wetu ndio watapata ajira, ni kina nani. Kwa hiyo lazima tu kuna tofauti fulani itaonekana. Ndio.
Fursa hiyo.
Kabisa.
Tafuta biashara.
We banda kabisa kuuza chakula.
Weka banda pale sababu wakandarasi watakula kwako.
Naambia tu Ivoni hapo nivutie hata wangapi waje.
Inahitaji akili nyingi sana. Hii ni miradi ambayo tunaona inaenda kuinufaisha na kwenda kuuchangamsha mji wa Kahama pindi ambapo itakamilika. Sasa hivi hatuwezi kujua nini itakamilika mpaka upembuzi yakinifu ambao mnaofanya utakapotamatika. Huwa tunaamini katika mikataba ya wakandarasi huwa kuna baadhi ya makubaliano huwa mnaingia. Nataka nifahamu kama hili pia mtaliweka katika mikataba yenu. Vumbi pia imekuwa ni changamoto kubwa sana pindi ambapo miradi inatekelezeka hasa maeneo ya mjini, na wakati mwingine vumbi inapokuwa ikizidi pia ni hatari kwa afya zetu. Mikataba inasemaje kwenye kuhakikisha mkandarasi anakuwa anadhibiti wa vumbi?
Katika utekelezaji wa mradi wowote kuna mkandarasi akitimua vumbi, manake inawezekana kuna measures ambazo alitakiwa kuchukua lakini hakuchukua. Kwa kweli kwa miradi ya benki wako very strict. Wako strict kwenye masuala ya kijamii na mazingira. Kwa hiyo kuna strategies ambazo wataziweka kwenye documents ya mkandarasi itakayomguide ili akiwa anafanya utekelezaji wa mradi asikwaze ile jamii inayomzunguka. Kwa hiyo hizo ni strategies ambazo zitawekwa kwenye documents. Siwezi kujua kuzitaja sasa hivi ni strategies zipi, lakini wakati wa utekelezaji wenyewe tutakuwa ni mashahidi wa kuona kwamba wakandarasi wetu jinsi wanavyotekeleza ile miradi haiwaathiri wale watu jamii inayozunguka. Ndio.
Sawa.